Zake anamuuliza nini shida Abigail, nimeshapata website niliyokuwa naitafuta. Akaenda sasa kuikagua kwenye laptop. Unamaanisha nini umepata website? Anasema tu nimeiota kwenye ndoto. Cha ajabu hiyo website ikafunguka kweli. Basi Abigail akawa anashangilia, lakini ghafla PC kazima, alafu baada ya muda kidogo umeme pia ukakatika na moshi wa ajabu ukatanda ndani ya chumba. Sasa Kalista anauliza Abigail, umefanya nini, mbona laptop inafuka moshi? Lakini akashangaa badala ya Abigail amjibu anamwangalia tu. Alafu mbona unaniangalia hivyo? Abigail akamwambia mimi sio Abigail, jina langu ni Naomi. Kalista kusikia hivyo akazimia. Kumbe baada ya kufungua ile website akawa amefungulia mzimu wa Naomi na huo mzimu ukaingia ndani ya mwili wake ukamvaa. Basi ikawa hivyo. Baada ya hapo Abigail ambaye ni Naomi sasa akawa anatoka aende kwenye mission yake iliyomleta duniani, lakini alipofika nje akakutana na jamaa mmoja anaitwa Clinton. Mambo Abigail, tunafahamiana? Hebu acha utani bana, nataka niingie nikasome. Njoo baadaye. Kwanza unaitwa nani wewe? Hebu acha utani Abigail, nataka niingie nikasome. Abigail akamwambia sina muda wa upuuzi, alafu akaondoka zake. Tunakuja huku sasa kwenye palace ya Prince Obina akiwa anaongea na mshauri wake. Kama unavyojua Prince, muda wa wewe kuwa king unakaribia, na kwa taratibu za ufalme ni lazima uwe na mrithi kwanza kabla ya kutangazwa kuwa mfalme. Najua kwamba mkeo ni mjamzito na ni habari nzuri, lakini swali langu ni je, umeshajua jinsia ya mtoto ambaye yupo tumboni? Prince anasema mzee Onou, ondoa shaka kabisa mzee wangu, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa kiume. Mzee akafurahi sana kusikia hivyo. Hebu tia uzito kwanza hapa, tia uzito, tia uzito. Ase, baba yako angekuwepo angefurahi sana, nafsi yake endelee kupumzika kwa amani. Sasa hebu nikuulize tena Prince, mkeo anajifungua lini? Kwa sababu kama unavyojua utakuwa mfalme baada ya wiki 2 na inabidi mtoto azaliwe kabla ya hiyo siku. Aha, hilo swala limeshaisha. Hapa tunavyoongea mke wangu anakaribia kujifungua, siku sio nyingi. Kwa hiyo hivi karibuni tegemeeni kusikia kilio cha mtoto wa kiume ndani ya hii palace. Nilijua tu utafanya vizuri kuliko hata baba yako. Basi ikawa ni shangwe. Huku sasa kwa Clinton, baada ya kuachwa na Abigail akawa anagonga sana mlango huku anamuita Kalista, lakini kila anapogonga mlango kimya, kila anapogonga mlango kimya. Huku kwa Abigail naye anaonekana akiwa anaingia kwenye palace akiwa anaongozwa na mlinzi.